Bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu llahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala tutaanza durusi ambazo zitakuwa tunakwenda kusoma kitabu kinachoitwa Qawaid Fiqhiyya. Qawaid Fiqhiyya ni kitabu ambacho kinazungumzia kanuni zinazoendesha fatwa katika maswala ya fiqhi. Kitabu hichi kimetungwa na Alfadilatu Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin. Kwa kuanza, tutaanza na kanuni ya kwanza ambayo katika Qawaid Fiqhiyya ambayo inasema ad-dinu jaa lis-saadati al-bashar wal-intifa' sharra anhu wa darar. Dini imekuja kumletea mwanadamu furaha na kumwepusha juu ya shari na madhara yake. Kwa hivyo sheria zote za dini zimekuja kumpa furaha mwanadamu na kumwondoshea madhara. Ikiweko fatwa yoyote au hukumu yoyote ambayo inamletea madhara mwanadamu, basi hukumu hiyo itakuwa haikubalii katika Uislamu. Hiyo ndo msingi. Na kanuni ya pili inasema fakullu amrin nafi' qad shara'ahu wa kullu ma yadhuruna qad mana'u, kila lililokuwa lenye manufaa katika dini, basi dini ikalihalalisha na ilikaliamrisha lile jambo kuwa liwe limo katika dini, na kila chenye kudhuru basi kimekatazwa katika dini, yani kikatakiwa kiwe ni haramu. Kwa hivyo hizi ni kanuni ambazo mbili, moja inasema dini imekuja kumletea mwanadamu na kumwepusha juu ya shari na madhara, basi chochote chenye manufaa kimewekwa katika Uislamu na chote kilichokuwa na madhara basi kimeharamishwa katika Uislamu. Moja kati ya ushahidi wa hayo, Allah anasema wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni mwenye rehema. Kwa hivyo hii ni kanuni ambayo inaonyesha kwamba kuua ni katika madhara, ndio maana Mwenyezi Mungu akakuharamisha tusiue nafsi zetu. Na ili kwa tukawa hatujaziua nafsi, manake tutapata uhai. Hiyo ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu inasema wa ma'tasawi dharara wa manfa yakunu mamnua lidarki mafsada, ikiwa madhara na manfa yatakuwa yako sawa kwa sawa, yakunu mamnua lidarki mafsada, basi jambo hilo litakuwa ni haramu kulifanya kwa kuepuka ule ufisadi uliokuweko. Kanuni hii wako wanachuoni walioiweka kwa baadhi ya sentensi nyingine wakasema adaril mafasida aula min jalabil masal, kuyakimbia maswala ya ufisadi au ufisadi, jambo lenye kuleta madhara ni bora kuliko kuyakimbilia yale yenye manufaa. Kwa kuwa jambo sasa lishakuwa liko nusu kwa nusu, lina madhara na nusu yake lina faida, basi jambo hilo halina maana kulifanya, bora uliache. Kwa hivyo sheria imetwekea kanuni kwamba jambo likiwa la manufaa nusu kwa nusu na madhara nusu kwa nusu, jambo hilo litakuwa ni haramu, hutakiwi ulifanye. Na wako wengine wakasema kwa lafdhi nyingine, idha jitamati maslahatun wa mafsadatun, ikiwa maslahi na mafsada yamekushanyika pamoja, ghuliba janibul mafsada, siku zote ile sehemu ambayo yenye mafsada inakuwa ina nguvu zaidi kuliko sehemu yenye manufaa. Na ndio maana watu wakasema positive is powerful, negative is powerful than negative, yani kitu dosari inakuwa ina nguvu zaidi kuliko kukamilika kwa jambo. Mtu unaweza ukamfanyia wema mara nyingi sana, lakini ukija ukimfanyia mara moja lile baya lake linakuwa ni kubwa sana. Ndio maana Waswahili wakawa na msemo wao wanasema, tenda wema mara mia, ukiwakosea umeumia. Yaani wewe watende wema mara mia, lakini ukifanya baya moja tu, basi hiyo ndio itakuwa ni sababu yako wewe ya kulaumiwa. Kwa hivyo hizi ni kanuni za kiusuli zinatuongoza. Kanuni namba 4 inasema wa kullu ma kallafahu kad yusir, na chochote ambacho kimepewa taklifu katika sheria, zile ahkami sharia, zile tatu, kuna wajibun, kuna haramun, kuna mandubun, kuna makruhun na mubah, zile takalluf, basi kad yusir, amrisho lolote utakalopewa ima la kufanya au la kukatazwa, basi limefanyiwa wepesi.
Min aslihi wa inda aridhi tara, katika asili ya lile jambo na matawi yake na matawi ya matawi yake pia imefanyiwa wepesi. Hii ni kanuni namba 4, kwamba jambo lolote mwanadamu aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu kafanyiwa wepesi. Mfano wa hayo, sisi tunafunga katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ambao tunaofunga, ikiwa utakuwa unaumwa au utakuwa wewe ni mgonjwa, basi unatakiwa ufunge katika siku nyingine. Faman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhra, unatakiwa ufunge siku nyingine. Ikiwa huwezi, basi utatakiwa ufanye nini? Utoe kibaba. Kwa hivyo kili ni wajibu kwako kufunga, lakini umefanyiwa nini? Umefanyiwa pesa. Faradhi ya watu kwenda hija, lakini kwa nani? Liman istata, kwa yule atakayekuwa na uwezo, ndio wajibu. Na katika kuswali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonyesha msimamo kwamba mtu vipi anatakiwa swali. Aliwahi kuulizwa na mmoja kati ya maswahaba ambaye anaitwa Al-Umarani bil Husaini, alikwenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, kwa sababu alikuwa yuko katika hali si nzuri ya kuumwa. Kwa hivyo akamwambia, mimi siwezi kusali kwa kusimama, je, nifanye nini? Mtume akamwambia, salli qaiman, sali kwa kusimama. Fa in lam tastati fa qa'idan, ikiwa huwezi basi kwa kusimama basi kwa kukaa. Fa in lam tastati fa ala jamb, na ikiwa huwezi basi kwa kukaa basi kwa kulala kwa ubavu. Kwa hivyo sala isaliwe, lakini namna gani itategemea ile istitaa yako, uwezo wako. Kama huwezi kwa kusimama kaa, kama huwezi kwa kukaa basi lala kwa upande wa kulia. Kwa hivyo hii ndiyo kanuni ikasema, wa kullu ma kalafahu kad yusir, kila wajibu mtu aliyopewa umefenywa wepesi, min aslihi wa inda ardhi tara, katika asili yake na matawi na vitawi vidogo vidogo. Kaida namba 5 inasema fajlibu taisiri likulli dhi shatat falaisa fi dini hanifi min shatat, kimbilia wepesi katika kila penye uzito. Falaisa fi dini hanifi min shatat, hakika katika dini ya Uislamu hakuna uzito. Ndo maana ile katika Qur'ani tunaambiwa fattaqullaha mastata'tu, mche Mwenyezi Mungu kwa kadri ya istitaa yako, sijilazimishe. Na Qur'ani inasema wama ja'ala Allahu wama ja'ala alaykum fi dini min kharaj, kwamba Mwenyezi Mungu hajajalia katika dini yetu kukawa na uzito. Na Allah ndo katika aya tofauti, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anatutakia wepesi, hatutakiwi uzito. Na hata katika kutia udhu imekuja falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa kama mtu hujapata maji basi tumia mchanga katika kufanya nini? Kufanya tayammum. Huu ni katika wepesi. Kwa hivyo dini yetu Allah kaijalia ad-dinu yusr. Hiyo ndiyo kanuni namba 5. Kanuni namba 6 inasema wa mastata'ta if'al min al-ma'muri wajtanibu likulli min al-mahdhuri. Kwa kile utakachoweza basi fanya kwa yale ulioamrishwa. Wajitanibu likulli mahdhuri, lakini katika uliokatazwa unatakiwa uyakataze, uyakache kwa ujumla wake. Kwa maana katika kuacha jambo hakuna uzito, lakini katika kufanya jambo kuna uzito. Kwa hivyo katika huo wajibu ambao umewekewa kwamba lazima ufanye, basi fanya katika yale ulioamrishwa kwa kadri ya istitaa yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifasiri hadithi yake ilikuja ikafasiriwa kwamba ikakuwa ni sehemu ya kanuni, ikasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu, yale ninayokuamrisheni, yale ninayokukatazeni yaacheni kwa ujumla wake, na yale ambayo nimekuamrisheni basi yafanyeni kwa kadri ya istitaa yenu. Na ndio maana katika aya vile vile nasema fattaqullaha mastata'tu, mche Mwenyezi Mungu kwa kadri ya istitaa uliokuwa unayo. Katika kanuni namba 7 inasema washar'u la yulzamu qabla alilm dalilun fi'lun musiu fafhamu, na sheria haimkamati mtu ikamfunga ikiwa hana elimu juu ya hilo jambo. Dalili ya hayo ni kitendo cha yule musiu fi sala, yule mtu ambaye alikuwa akisali akawa hanini, haleti utulivu katika kila baina ya kitendo. Alikuweko sahaba alikwenda kusali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona vile namna anavyosali, Akamwambia farji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali tena, hakika we hukusali. Akasali mara pili, akasali mara tatu, maneno yalikuwa ndio yale yale. Mwisho akamwambia naapa kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha ghairu, asiyekuwa hakuna mwingine asiyekuwa yeye, siwezi kuswali zaidi ya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfundisha yule sahaba, basi utakaposali ukisha kupiga takbira yako soma mpaka umalize, ukienda katika rukuu lete angalau tasbihi mara tatu upate utulivu katika kila kitendo. Kwa hivyo akamfundisha huyu sahaba, ina maana sala ile ambayo aliyoiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake aliyosali, ina maana kashasali nyingi kabla hile kama hivi vile, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kwamba wewe na zile sala za nyuma uzisali vile vile, kwa sababu ushazikosea kama ulivyokuwa umeikosea hii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka ile sala ambayo aliyokuwa ameifanya pale ndiyo anatakiwa nini aisali kwa utulivu. Kwa hivyo kwa sala zitakazobakia, kwa sababu tayari kashafundishwa namna kusali, kwa hivyo itamwajibikia juu yake asali kama vile alivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ushahidi wa aya vile vile wanasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, Mwenyezi Mungu hawi mwenye kuwaadhibu watu mpaka ampeleke mjumbe akawaeleze juu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na haki ya Mwenyezi Mungu waikatae. Kwa hivyo watu ambao hawakupelekewa mitume, Allah anasema hata waadhibu mpaka apelekee mitume, kwa sababu ile elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu wao hawajaipata, hakupelekewa mtume. Kwa hivyo atawaadhibu vipi Mwenyezi Mungu watu hao? Kwa hivyo ndio maana kanuni namba 7 akasema sheria haimkamati mtu ikiwa jambo hana elimu nalo, tofauti na sheria za kidunia wanasema the ignorance of the law no excuse. Ujinga wa kutokujua sheria sio kwamba ni excuse kwako wewe ikufanye kwamba sheria isikukamate. Hapana, ya dini ina excuse ikiwa mtu kama jambo halijui. Hii nimechukuliwa ikafanywa ndio kanuni ya 7. Tunakwenda katika kanuni ya 8, inasema lakin idha farata fi taallumin fadha muhillu nadhri falitaalam. Ikiwa sasa elimu ishakufikia wewe, umefanya ifrati, yani umefanya jeuri katika ile elimu uliyofanya, ukaamua kufanya vile vile, basi hapo patakuwa ni mahali pa nadhar, kwamba utachukuliwa kwamba wewe ni mkosa, kwa sababu sasa elimu ushakuwa nayo. Kwa hivyo hii ni kanuni ambayo inamkamata mtu ikiwa jambo analo elimu nalo. Kanuni namba 9, wa kullu mamnu falidharurati yubah wal makruhu inda alhaja. Fa kullu mamnuu falidharurati yubah, jambo lolote lililokuwa limezuiwa, yani haramu, limezuiliwa katika sheria, falidharurati yubah, lakini itakapotokezea dharura jambo lile litakuwa mubaha, yani jaiz kulifanya. Walmakruhu inda alhaja, na jambo la makruhu lililokatazwa lililokuwa na makruhu ndani yake, basi nalo vile vile litakuwa ni mubaha itakapokuwa imetokezea haja juu ya jambo. Kwa hivyo hizi ni kanuni mbili. Kwa mfano sisi tumeharamishwa kula nguruwe, lakini itakapofikia dharura ya njaa, na njaa ambayo inayokusudiwa hapo kwamba mtu asipofanya kutafuta chakula akala anaweza akadhurika. Kwa hivyo pale ndo hata nguruwe tunaweza tukamla itakapofika dharura ya njaa kubwa. Lakini sio hivyo tu, kama itakuwa mtu amekula ikamkwama chakula chake, akajaribu kutafuta kitu cha kunywa hakuna, lakini pengine pakawa na mvinyo wa pombe pale, akachukua ile pombe akanywa kwa kuondoa ile kilichomkwama, basi hapo itakuwa ni mubaha, ni jaiz kwa sababu ya ile dharura. Na dharura imetafsiriwa kwamba lazima iwe na sharti. Sharti zenyewe ni ya kwanza, ile dharura yenyewe iwe kwamba usipofanya utapata dhara, lakini jambo jingine isiwe kwamba kuna kitu chengine, hakuna kitu chengine cha mbadala. Kwa hivyo tutatazama kile ambacho kilichokuwa kimejitokeza. Na hii imekuja faman iturra fi mukhmasatin ghairi mutajanifin lilithmi fa inna Allaha ghafurur rahim. Mtu ikishakumfika dharura na ikawa hana uwezo wa kuepuka lile, basi hapo hapatakuwa hapana nini, hapana ithm, hapatakuwa na dhambi. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwengi wa kurehemu.
Na kanuni nyingine, walmakruhu inda alhaja, na litakapotokezea jambo la makruhu, hili jambo ni makruhu, lakini wakati wa haja unaweza ukalifanya. Kwa mfano tutapiga mfano huu kwamba mtu labda ametoka sehemu ya mbali sana, sasa anakwenda zake chooni. Kufika pale chooni akaona kwamba akiondoa nguo yake alafu akachutama, pengine ule mkojo unaweza ukamtoka. Kwa hivyo akasimama akafanya haja yake hali ya kuwa amesimama. Lile ni jambo la makruhu kufanya haja hali ya kuwa umesimama, lakini sasa hii dharura imejitokeza pale haja, kwa hivyo utafanya lile jambo kwa sababu ya ile haja jinsi ilivyojitokeza. Au pengine mkono wako wa kulia umejikwamisha katika sehemu, kunywa maji kwa mkono wa kushoto ni makruhu, lakini pengine umebanwa sehemu huwezi, kwa hivyo unaweza ukatumia kunywa kwa mkono wa kushoto na ile makruhu itakuwa imeondoka. Kwa hivyo hapo itakuwa ni nini? Ni haja imejitokeza. Kanuni ya 11 na ya 12, kwa sababu hii tumezungumza kanuni namba 9 ilikuwa ni jambo la haramu linakuwa mubaha, hiyo ni kanuni namba 9. Namba 10, jambo la makuruhu linakuwa mubaha wakati wa haja. Kwa hivyo ile ni ya 9 na ya 10. Kwa hivyo tunakwenda 11 na ya 12. Wamanuhiya anhu min taabudin au ghairi afsiduhu la turaddidun, jambo lolote lililokatazwa katika maswala ya ibada au ghairihi, au kwa jambo jingine lolote, afsiduhu la turaddidun, yape kwamba ili jambo limeharibika, hiyo ibada itakuwa haikubaliki, wala usiwe na taraddudi, yani usiwe na shaka ndani yake. Kwa hivyo jambo lolote la ibada ambalo halijaamrishwa au limekatazwa, basi jua hilo ni kwa sababu ya ufisadi wake, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliharamisha. Kwa hivyo annahyu yaktadhi alfasadi, siku zote katazo linahukumiwa kwamba hili ni kutokana na ufisadi. Mwenyezi Mungu kaharamisha kamari kwa sababu ya ufisadi uliokuwemo katika kamari. Mwenyezi Mungu kaharamisha riba kwa sababu ya ufisadi uliokuwemo katika nini? Katika riba. Mwenyezi Mungu kaharamisha zina kutokana na ufisadi uliokuwemo katika zina. Mwenyezi Mungu kaharamisha pombe kutokana na ufisadi uliokuwemo katika pombe. Kwa hivyo jambo lolote lililoharamishwa ni kwa sababu ya ufisadi wake uliokuwemo ndani ya lile jambo. Kanuni namba ya 12 anasema fakullu nahyun ada lidhawati au lisharti mufsidan sayati, jambo lolote lililokatazwa kwa dhati yake au sharti au kwa sharti, mufsidan sayati, hilo jambo ni kutokana na ufisadi kama itakavyokuwa itakavyoelezwa huko mbele. Kwa hivyo kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kuswali chooni. Kule kuswali chooni hii ni sharti ya kile kilichokatazwa, kwa sababu ili sala iweze kusihi kinachohitajika pale kwamba pale unapokwenda kusali pawe pako nini? Pako nadhifu na pako safi. Kwa hivyo je, kusali chooni ni ile sehemu ambayo unatakiwa ukasali kwamba itakuwa sala yako haisi, kwa sababu pale unaposali pana nini? Pana najis. Kwa hivyo hii ni sharti. Kwa mfano inorudi katika dhati ya kile kitu, kwa mfano nahyu salatu baada al-asri, kusali baada ya sala ya alasiri, dhati ya ile sala ndiyo iliyoharamishwa. Hapa hapajaharamishwa pale pahali unapokwenda ku dhati ya swala. Sharti ni pahala, kwa maana sharti la kusihi kwa hii swala ni pahala pale ambapo unakwenda kuswaliwa pawe tahir. Kwa hivyo hapa pako chafu, pachafu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam katukataza sisi kusali katika sehemu za vyoo na sehemu ambazo za machinjio, katukataza Mtume Muhammad na sehemu za majaa katukataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuzisali. Hiyo ni kanuni namba 12 na namba 13. Kanuni namba 13 nasema wal aslu fil ashyai hillun wamtani ibada Illa biidhni shari, na asili juu ya mambo yote ni hilu, yani ni halali. Wamtani libada, na zuia katika ibada, yani ni haramu katika ibada, illa biidhni shari, itakapokuwa kwa idhni ya sheria. Kwa hivyo asili ya mambo yote ni halali na asili ya mambo yote ya ibada ni haramu ila kwa idhini ya sheria. Kwa mfano, mtu anaweza akakuuliza, je, kula panya buku yule mkubwa ni halali au haramu? Je, panya buku ni ibada au panya buku ni kitu? Ikiwa panya buku ni kitu, manake asili yake kumla ni halali. Kufanya ibada, kuswali labda swala ya tasbihi. Je, swala ya tasbihi ni ibada? Ndiyo, ni ibada. Kwa hivyo kiasili ile sala ya tasbihi tutasema ni nini? Ni zuio, ila biidhni shari, ila kwa idhni ya sheria ituambie kwamba hili jambo linakubalika lifanywe. Kwa hivyo asili ya swala hizi tano ambazo tunazozisali zilikuwa zimezuiwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji akafaradhishiwa, akaletewa zile swala tano tusali. Kwa hivyo pale sasa ikawa ndiyo sheria imeruhusu, lakini kabla hapo watu walikuwa hawasali na kufunga vile vile, watu hawakuwa wakifunga mpaka ilipokuja kufaradhishwa na Mwenyezi Mungu ndo watu wakafunga. Kwa hivyo asili ya ibada ni inazuiwa mpaka itakaporuhusiwa na Mwenyezi Mungu. Na vile vile katika ibada ya hija, kwa muda wote wa miaka 23 watu hawakuwa wakifanya ibada ya hija mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofaradhishiwa. Na funga ndio. Kwa hivyo ibada kiasili ni zenye kuzuiwa, na asili ya vitu vyote ni halali kuvitumia kwake mpaka vitakapoharamishwa. Kwa mfano, maswahaba walikuwa wakinywa pombe mpaka ilipokuja kuharamishwa ile pombe ndo wakaiwacha, kwa sababu kiasili ni halali kutumia, ila itakapokuja aya ikaharamisha. Kwa hivyo unakuta aya nyingi zilizokuja, aya ni chache sana zilizokuja kuharamisha vitu kuliko uhalali wa vile vilivyoruhusu. Kwa hivyo mtu akikuuliza kunywa kula panya buku ni halali, tutamwambia kiasili ni halali, ila ije aya au hadithi ije ituharamishie. Ndo kanuni hii inatuambia wal aslu fil ashyai hilun, asili ya vitu vyote duniani ni halali. Wamtani ibada, lakini tutazuilika katika ibada. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema kwa ushahidi wa kwamba vitu vyote ni halali, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi vyote vilivyokuweko katika ardhi, kwamba ni halali kwetu sisi kuvitumia. Na hapa inatuonyesha kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Ina maana kiasili watu walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakipata riba, mariba, lakini Mwenyezi Mungu akaja akaiharamisha, akasema wa ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu akaihalalisha sasa hivi biashara, wa harama riba, na akaiharamisha riba, yani interest, watu kufaidika katika yale interest ikawa kubwa. Kanuni namba 11 na namba 14 na 15, wamtani'ul ibada illa biidhni shari, ibada inatakiwa izuiliwe ila kwa idhni ya sheria. Na hii ushahidi, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam yu'dhanu bihi Allah, au hawa wana washirika wengine ambao wamewekea sheria ambayo haimo katika dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo hajaidhinisha. Kwa hivyo ashari'u huwa Allah, mwenye kutoa sheria ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo anasema hili liwe halali, hili liwe nini, liwe haramu. Kwa hivyo ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya ibada yoyote mpaka pale alipoidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Hakuswali mpaka alipoidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Hakufunga mpaka alipoidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Hakwenda kufanya hija mpaka alipoidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Hakutoa zaka mpaka alipoidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Ibada zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizifanya baada ya kuidhinishiwa na Mwenyezi Mungu azifanye, kwa sababu ndo asili ya ibada ni kuzuiwa mpaka kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Kanuni namba alkhamisu ashara ya 15 nasema fa in yaqa'u fi hukmihi shakkin farji'u lil asli fi naw'aini thumma ittabi. Fa in yaqa fi hukmi shak, ikiwa katika hukumu ya jambo itaingia shaka, una shaka nalo ili ni halali au ni haramu, anakwambia farji lil asli, lirejeshe lile jambo katika asili, fi nawaini, katika zile aina mbili, thumma ittabi, kisha wewe fata. Umekuja na jambo hujui hili ni halali au ni haramu, basi lirejeshe katika asili. Je, hili jambo kwa asili yake ni ibada au hili jambo kwa asili yake sio katika ibada? Kwa maana ikiwa kama ni ibada, basi ni zuio. Umejengwa kwa shaka, hili ni halali au haramu, ujirejeshe katika asili. Je, hili ni ibada? Ni ibada. Basi ni zuio, ni haramu mpaka kwa idhini ya sheria. Je, hili jambo si katika ibada? Basi kiasili hilo litakuwa ni halali. Tupige mfano, mtu anakuja na ibada anasema jambo hili linajuzu kufanya katika ibada, anasema pengine tuchukulie labda maulidi. Maulidi ni ibada. Maulidi ni ibada. Asili ya maulidi ni ibada. Asili ya ibada ni nini? Asili ya ibada ni zuio. Kwa hivyo kiasili hili jambo litakuwa haramu kwanza mpaka tupate ushahidi wa kuidhinishwa. Kwa hivyo tutasema kwanza ni haramu mpaka tupate ushahidi wa kusema hili jambo imeidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Je, mtu anakuuliza kula panyabuku ni halali au haramu? Je, panyabuku ni ibada au sio katika ibada? Sio katika ibada panyabuku. Kwa hivyo kiasili huyu ni halali mpaka tupate sheria itakayomkataza. Kwa hivyo anakupa sasa option. Jambo lolote likikujia ukaona shaka katika hukumu yake ni halali au haramu, lirejeshe katika asili yake. Je, hili ni ibada? Kama ni ibada itakuwa ni haramu. Je, hili si ibada? Kama sio ibada, manake itakuwa ni jaiz. Kwa hivyo mtu akikuuliza panyabuku ni halali au haramu, jambo la mwanzo mwambie kwanza ni halali, ila ipatikanike ushahidi lisemwe ili haramu. Mtu akija akikuuliza jambo fulani linasihi, kwa mfano tuchukulie labda maulidi yanasihi, utamwambia maulidi hayasihi kwa sababu ni ibada, ndiyo asili. Lakini kama kukiwa na hoja ambayo inaonyesha kwamba sasa hili jambo limeruhusiwa na sheria, kwa sababu sasa hilo sasa ni halali. Hizi ni kanuni. Kanuni namba 15, namba 16 inasema wal aslu anna al-amru wan-nahyu khatmun, kwamba asili katika amrisho na katazo ni khatmun. Khatmu make ni kufunga, ni kukoma, kwamba ushaambiwa ili jambo ni halali, wewe kuswali ni wajibu, uswali. Umeambiwa kwamba bwana we kuzini ni haramu, usimame, usianze tena kuuliza kwa nini, unyamaze. Hili jambo ni halali, fanya wajibu. Hili jambo ni haramu, wacha. Illa idha nudbu au kurhu ulim, ila itakapoonekanika ndani yake anudmu. Anudmu maanake kwamba hili jambo sasa ni sunna, au kurhu, au likawa hili jambo lina ni makuruhu. Kwa hivyo asili ya mambo kwamba amrisho na katazo ni yani ulitekeleze au uache, ila itakapoonekanika dalili ya kuonesha hili jambo limeamrishwa lakini kumbe ni sunna, hili jambo limeamrishwa, limekatazwa lakini kumbe ni makuruhu, itakapoelezwa ikakuonyesha kwamba hili jambo ni nini. Kwa mfano iko aya ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu, kwamba enyi mlioamini mtakapokuwa na madeni basi andikianeni. Hii hapo ukitizama imeamrishwa, lakini zipo hadithi zinasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kununua farasi wala hakuandikiana. Kwa hivyo ikipatikanika ushahidi kama huu, kwa hivyo tutasema kumbe kuandikiana deni sio wajibu, ni sunna. Au jambo ambalo limekatazwa kwa mfano tunaambiwa kunywa kwa kusimama ni Mtume la yashribanna ahadukum qa'iman, asije mtu akanywa maji hali ya kuwa amenini amesimama. Hili ni katazo.
Tena lina nuni taukidi, la yashribanna, nuni taukidi kule, ahdukum qaiman, hali ya kuwa amenini, amesimama. Lakini ipo riwaya zinasema inapokewa kutoka kwa Ali anasema sakaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa qaiman, yani nimemtilia maji na mtume akanywa hali ya kuwa amesimama. Sasa ikipatikanika ushahidi kama huu tutasema linabii juridan an amrihi faghairun wajibun badala, jambo lolote katika matendo ambayo ameyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile jambo likaachwa wazi tu pasi na kuonyeshwa kwamba lile jambo kuna amrisho ndani yake limeamrishwa, faghairun wajibu badal, basi hilo jambo jua sio la lazima. Kafanya tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matendo yake pasi na kuamrisha. Kwa hivyo kwa kuwa Mtume alifanya tu yeye, hakuamrisha hilo jambo, basi hilo jambo litakuwa ni la sunna. Mfano wa hayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani kwake, basi jambo la mwanzo alikuwa alolianza Mtume alikuwa akipiga mswaki, lakini hakuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili jambo linaonyesha ni la nini? Ni la sunna, sio la wajibu, kwa sababu hakuamrisha. Ni jambo tu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya pasi na kuamrisha. Kwa hivyo hilo jambo ni la sunna. Hiyo ni kanuni unapewa. Ukiliona jambo lolote ambalo katika hadithi Mtume alilifanya pasi na kuamrisha, basi hilo ni jambo la sunna. Wa in yakun mabniya lilamri alhukmu hukmu dhalika alamru, lakini hilo jambo ikawa alilifanya Mtume halafu sasa akaliamrisha, hukmu ghairu dhalika al-amr, basi hilo jambo sasa litakuwa hukumu yake ni kwa vile alivyoliamrisha. Kama ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki kila akiingia nyumbani kwake alafu akaamrisha, basi hilo jambo sasa litakuwa ni la wajibu, sio tena la sunna, kwa sababu kalifanya Mtume na akaliamrisha. Kwa hivyo hilo linakuwa linatoka katika usuna linakuwa la wajibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisugua meno kila anapoingia nyumbani kwake bila ya kuamrisha. Kwa hivyo hilo jambo lilikuwa linaonyesha ni na nini? Ni la kisunna. Lakini ikiwa akifanya jambo ndani yake likaonyesha na amrisho, basi hilo jambo litakuwa ni la amri, ni la wajibu. Waqaddimu al-a'la lada tazahumin fi salihi al-aksi wal aksi fi madhalim. Waqaddimu al-a'la lada tazahumi fi salihi wal aksu fi madhalim. Anasema natanguliza lile la juu sana katika mambo yaliyokuwa mazuri, wal aksu fi madhalimu, lakini na kinyume chake, maanake fanya lile lilokuwa la chini katika jambo baya, katika jambo zuri tafuta lile lilokuwa la juu kabisa, na katika jambo baya tafuta lile lenye madhara mabaya zaidi. Yani idha tazahama maslaha, yatakapokuwa yamekusanyika maslaha mawili, la budda min tarki ihdaha, na ni lazima uache moja katika ya hayo. Falwajibu an tuqaddimu aslaha talaban lihadha ziyada. Kwa hivyo hapo mambo mawili, tanguliza lile lenye faida zaidi kuliko lile lenye maslahi madogo, kwa sababu hili ni la kheri. Lakini itakapotokezea kwamba kuna mambo mawili unatakiwa ufanye moja kati ya mawili, moja lina madhara makubwa na moja lina madhara madogo, basi fanya lile lenye madhara madogo zaidi. Kwa mfano, kuna jambo la haramu unatakiwa mtu lazima ufanye moja kati ya hilo, basi fanya lile lililokuwa lina madhara madogo zaidi, na kinyume chake ukiona kwamba kuna jambo lina maslaha, basi kimbilia. Kwa mfano, iliwahi kuelezwa kwamba aliwahi kupita alim miongoni mwa wanachuoni, akakuta kuna jamii ya watu wanaitwa watu wa Matatara, yani watu ambao wale wa majangwani, ambao ikipita misafara wanakwenda wanapora watu. Kwa hivyo alipita mwanachuoni pale akakuta wale watu wana nini? Wanakunywa mapombe, lakini hakuwakataza kunywa pombe kwao, kwa sababu wanapokunywa pombe wanakuwa wametulia baridi, hawafanyi shughuli, pombe zao zinakuwa zimewatulia. Kwa hivyo akaambiwa, kwa nini hujawakataza? Akaambia, bora hivyo wakinywa pombe wanakuwa wametulia, Lakini tukiwakataza kunywa pombe wataenda kukaba kunini, kuwapora watu. Kwa hivyo hapo ukitizama faida hii ya kunywa pombe ni wao na nafsi yao kuliko ile ya kwenda kuwadhuru watu. Kwa hivyo panapotokezea maslaha mawili kuna madhara makubwa, basi tafuta madhara madogo zaidi. Kuna maslahi makubwa, basi fanya lile lenye maslahi makubwa. Na ndo Mwenyezi Mungu akasema, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah, msianze kuwashambulia wale ambao waliokuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu, fayasuba Allahu udwan, wakaja na wao wakamtukana Mwenyezi Mungu bighairi ilm, pasi na kuwa na elimu. Kwa sababu wewe unamtukana Mungu wake, yani unamuonyesha maibu maaibu na ya Mungu wake, halafu na yeye kwa ujinga akaja akamtukana Mwenyezi Mungu. Hili la kumtukana Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa zaidi. Bora umuache ala usimtukane Mungu wake, ili yeye asije akafanya uadui akamtukana Mwenyezi Mungu. Kwa maana akifanya hivyo, hii itakuwa ni madhara makubwa na ni dhambi kubwa. Na hata iliwahi kutokezea vile vile Nabii Hidhri alipokuwa akifuatana na Nabii Musa, alipofika njiani Hidhri aliutoa ubale wa mbao katika boti. Hidhri, Nabii Musa akamuuliza, mbona wawa wametupa sisi lifti ya boti yao? Faida yake na hisani yake ukaenda kuutoa ubao wao kwa makusudi? Akamjibu akamwambia, kwa sababu huko tunakokwenda kuna mfalme anachukua kila boti iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo nikaona bora hii niitoe huu ubao ili iwe na aibu wale wafalme wasije wakaichukua hii boti. Kwa hivyo kuchukuliwa boti kulikuwa ni madhara makubwa zaidi, lakini kutoa ubao kwa ubavuni ilikuwa ni madhara madogo zaidi. Kwa hivyo Nabii Hidhri, si nabii yani Hidhri akautoa ubao ili kuwaepushia wale na madhara makubwa ya kuchukuliwa boti yao. Kwa hivyo hapa unatizama, akumbe panapotokezea maslahi, tafuta lile madhara, tafuta lile madhara madogo zaidi kuliko lile lenye madhara makubwa. Hiyo ni kanuni ya tase ashara, ya tase ashara. Na kanuni ya 20 ndio inasema wadfa alkhafifu dharain bil akhafu wa khudh bi a'la fasilaini la takhaf. Hii ndio ya 20, kwamba panapotokezea madhara mawili basi bora utafute lile lenye madhara madogo. Kwa mfano, paliwahi kutokezea katika mji wa Misri, shekhe anaitwa Muhammad Tantawi, alikuwa ndio mufti wa Al-Azhar Sharifu wakati ule, wakati watu wameandamana kwa ajili ya kuupinga utawala wa Husni Mubaraka. Kwa hivyo watu wako barabarani wengi, kutumia jeshi kwenda kuwaondoa watu barabarani wangewaua watu wengi na wakasababisha madhara mengi. Kwa hivyo Mufti Tantawi alipokwenda kuulizwa akasema madhara madogo sana kumuondoa Husni Mubaraka katika madaraka ni madhara madogo, kwa sababu yeye ni mtu mmoja tunamtoa tu kwenye manini madaraka, lakini kwenda kuwaua watu wengi hapa yatakuwa ni madhara makubwa. Kwa hivyo yeye akatoa fatwa kumuondoa rais ni madhara madogo zaidi kuliko kwenda kuwaua watu wengi. Kwa hivyo hapa akachagua baina ya madhara mawili, unatafuta lile lenye madhara madogo kuliko lile lenye madhara makubwa. Kaida ya hadi wa 20 ya 11 anasema idha jitama ma'al mubih ma'al muni faqaddiman taghliba alladhi muni, yatakapojikushanya jambo ambalo hili mubih, yani la mubah, ma'al munih, na jambo lililokuwa lenye kukatazwa, faqaddimanna taghliba alladhi muni. Kwa hivyo siku zote litakalokuwa na nguvu pale ni lile ambalo lenye kukatazwa, ndo litakuwa lina nguvu zaidi kuliko lile ambalo litakuwa lenye maslahi makubwa. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu analieleza, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa enyi mlioamini, hakika ya pombe wal maisir na makamari hayo, wal ansabu wal azlamu ni katika uchafu wa shaitan, basi fajtanibuhu, acheni. Lakini ukitizama Ingawa katika watu wako watu wanakunywa pombe wanapata manufaa katika ile pombe wanaokunywa, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Lakini vile vile watu wanacheza makamari, kamari, ile kamari madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Manufaa yapo, lakini madhara yako makubwa zaidi. Kwa hivyo hapo tunatakiwa siku zote jambo likishakuwa lina madhara na manufaa, na ndio maana kule Mwenyezi Mungu akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara ya pombe ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ndio maana akaiharamisha pombe. Wa kullu hukmun faliillati tubah in wujidta yujadu wa illa yumtani. Anasema hukmu yoyote, hukmu kwamba hili hapa ni haramu, faliillati tabi, hilo jambo lifuate kutokana na ile ila yake katika ile hukmu. In wujidat yujadu wa illa yamtan, ikipatikanika ile ila hukmu itakuwa ndo ile ile, wa illa yamtani, na ikikosekanika ile hukmu, ilo jambo ile ila, ilo jambo litakuwa ni nini? Litakuwa nini? Kwa mfano pombe, pombe imeharamishwa. Hii pombe, ila ya kuharamishwa pombe ni nini? Ni muskirin, ni kile kilevi kilichokuwemo ndani ya ile pombe. Ndio maana ikaambiwa hii ni haramu kwa sababu ya kile kilevi kilichokuwemo. Kwa hivyo hii ndiyo illa. Kwa hivyo fattabi in wujida yujad wa illa yamtani, ikipatikanika hii illa katika jambo lolote, basi hukumu yake itakuwa ni haramu. Kwa mfano pombe, sisi hatuitizami pombe kwa wakati wa Mtume. Sasa ilikuwa pombe wakitumia ni ya zabibu na pombe ya tende wakitengeneza. Haina maana kilichoharamishwa ni pombe ya zabibu au pombe ya nini, ya tende. Kilichoharamishwa ni ile ila. Ila ni nini? Ni kile kilevi. Kwa hivyo kilevi kitakapopatikanika popote, sawa iwe kwa zabibu, sawa iwe kwa mapapai, sawa iwe kwa tende, sawa iwe kwa muhogo, itakapopatikanika kile kilevi, hukumu ndo yake itakuwa hiyo ni haramu. Kwa hivyo tunapoliharamisha jambo au tukalisema hili jambo ni halali, tunatizama ila yake ni nini. Ila hapa ni kile kilevi. Kwa hivyo chochote kitakacholewesha basi kitakuwa ni nini? Ni haramu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man uskira kalilum fakathiruhu haram. Chochote man askara kathirun faqaliluhu haram. Chochote kinacho nini? Kinachoharamisha kwa kukinywa kwingi, hata ukinywa kidogo ni haramu, kwa sababu hukumu na ila pale ni nini? Ni kilevi. Na ikiwa hakijapatikanika hiyo ila ya ulevi, maanake hicho kitu kitakuwa ni nini? Ni halali. Kwa mfano watu wanakunywa siki, ingawa asili yake ile siki ilikuwa ni pombe, lakini watu wakatia chumvi wakaliua ile kile kilevi chake kikapotea. Kwa hivyo sasa, je, ni ile ile, lakini sasa hivi hii haileweshi. Kwa hivyo je, itakuwa ni halali au haramu? Itakuwa ni halali, kwa sababu ila ni nini? Ila ni kile kilevi. Kwa mfano kule katika nchi za Kiarabuni kuna kinywaji wakiita musi. Ile musi ukitizama harufu yake na ladha yake na kila kitu chake haitofautiani na pombe. Asili yake ilikuwa ni pombe, lakini wamekuja kutia kitu wakatoa kile kilevi. Kwa hivyo kwa kuwa kilevi hakipo, kile kitu kimekuwa halali, ingawa utakavyokiona huwezi kutofautisha ile na pombe, lakini mazali hakuna kilevi, hicho kitu kitakuwa ni halali. Wa alhi kulla sabikan lisababihi la shartihi faqdiri lfarqu wantabi. Hii hukmu iondoe lisababihi, kutokana na hiyo sababio zake. La sharti, usitafute sharti, tafute sababu, usitafute sharti. Faqdiri lfarqu wantabi, itambue tofauti baina ya sharti na sababu. Lazima uweze kutofautisha, kwa sababu kitu chochote unachotakiwa, sababu ya hichi kuharamishwa ni nini? Ni kile kilevi, hiyo ndio sababu.
Unaona, ndo unatakiwa uifate. Kwa mfano zaka, wajibu wa zaka ni kufikia nisabu. Ndo sababu ya kutoa zaka ni kufikia nisabu, kiwango kile kilichowekwa. Sharti ni kufikia nini? Kufikia hauli, yani kufikia ule mwaka. Hii ndo sharti. Kwa hivyo kama mtu ameshaimiliki nisabu, kile kiwango ndiyo sababu, halafu akatoa zaka, zaka yake itakuwa jaiz kwa sababu sababu imefikiwa. Ingawa kile kitu hakijafikia mwaka ambao ni sharti, basi ile itakuwa jaizun. Lau kama mtu ataswali bila ya udhu, sababu ya kusihi kwa sala ni udhu. Kwa hivyo sala yake itakuwa nini? Kwa sababu sababu haipo. Au tuchukulie kwamba mtu tayari ameshatia udhu na ameshakwenda msikitini, anataka kusali sala, lakini wakati wa sala haujaingia. Hata kama ataisali ile sala yake haita nini? Haitakubaliwa kwa sababu sababu ya kusihi kwa ile sala kuwepo haipo. Kwa hivyo ile sala atakayosali itakuwa nini? Haijuzu. Au mtu akaamua kufunga funga ya kafara, lakini huyu mtu hakuapa ili aje kufunga. Kwa hivyo ile funga yake anokwenda kufunga haitajuzu kwa sababu sababu ya kuweko kufunga ile funga ni kile kiapo, hiyo kiapo chenyewe hakipo. Sasa vipi hapa inakuwa hii funga yake? Kwa hivyo funga yake inakuwa haikubaliki kwa sababu nini? Haijafikia ile sababu ya kuweko. Kwa mfano kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima mwezi uandame, ndiyo sababu ya kufunga. Sasa mwezi haujaandama, wewe unafunga, funga yako itakuwa ni batilun. Kwa hivyo hatutizami sharti kwamba umekamilisha, umefunga kutoka asubuhi mpaka jioni, hukula au kufanya hivi yote, yale ni masharti tu, lakini sababu hasa ni kuingia kwa nini? Ni kuingia kwa mwezi ule wa Ramadhani. Na kanuni namba rabi wa ishirini ya 24 anasema shay'u la yatimu illa an tatimu shurtuhu wa mani minhu udim. Jambo lolote halikamiliki ila kwa kukamilika sharti lake, wa mani'u minhu udim, na kikiweko kizuizi. Na mithalu dhalika idha salla al-insanu wa huwa muhdithun, kama mtu atasali na in hali atakuwa nini? Muhdithun, yani yuko katika uchafu. Fa inna salatuhu la tasihu li adami wujudi sharti wa huwa tahara. Kwa hivyo sala yake itakuwa haisihi kwa kukosekanika sharti la kuweko nini? Kwa kuweko tahara. Wakadhalika an-nafila, vile vile kwa nafila watu wanaosali hizi swala za nini? Za nafila za kisunna. Idha salla fi waqtin manhiyu, akisali mtu katika nyakati za sala ambazo zimekatazwa, fa inna salatu la tasihu, sala zake hazitasihi,